Asante Yesu, kwa jina la Yesu tumeomba na kuabudu. Mpe Yesu makofi tu, makofi mazuri, makofi mengi mengi kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu, haleluya, amen. Twende Wakorintho wa pili, Second Corinthians chapter 4 verse 1. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema, HATULEGEI, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali twaidhihirisha iliyo kweli, twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Narudia tena, Wakorintho wa pili sura ya 4 verse 1. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema, HATULEGEI. Kumbuka Yesu alisema, siyo nyinyi mlionichagua, bali ni mimi niliwachagua. Na siku zote ninasema kuchagua ni tofauti na kuzoa. Kuchagua si kuzoa, bali ni kuchagua ukiacha vingine. Na sisi tumepata neema ya kuchaguliwa. Ukisikia watu hawa ndio wamechaguliwa, ina maana kuna wale waliachwa. Sijui Mungu alinichagua mimi akiwa ameangalia nini. Sijui Mungu alikuchagua wewe akiwa ameangalia nini. Ni vigezo gani Mungu aliangalia hata akutwae wewe uwe mtoto wake? Wewe kumkubali Kristo, Roho Mtakatifu alifanya kitu ndani ya moyo wako, ndio ukaielewa Injili, ukaacha mambo yote umfuate Yesu. Wewe kama mama ulikuwa na uhuru ushike dunia kama vingine wengine wameshika, na hata ufungwi gerezani, haufungwi na mtu. Wewe mwanamme una uhuru wa kushika dunia vile mpaka ufie kwa dhambi, lakini Mungu wa neema, maandiko yanasema kwa kuwa tuna huduma hii. Uko hapa leo, umemkubali Yesu, umefuata njia za Kristo Yesu, sio kwa sababu ya wewe kujichagulia, lakini Mungu alikutana na moyo wako, akanena na moyo wako, akakuita uwe wake. Inasema kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema. Ni rehema tu tulipata. Inasema sasa hatulegei. Baada ya kupewa neema, kuna kazi yako wewe sasa kujitahidi kutolegea. Wokovu umekabidhiwa, ukaambiwa hii itakuwezesha kufika hapa, kufika pale, kuingia mpaka pale, kwa sababu John 1:1, John mlango sura ya kwanza, ukiendelea kusoma nafika mstari wa 12, inasema wale waliomkubali aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sio binadamu wote ni watoto wa Mungu, hapana. Wanakuwa ni watu wa Mungu tu kwa sababu roho zote ni mali ya Mungu. Alafu wanapoumbwa, wanapokuwa duniani, wanakuwa ni watu wa Mungu. Baada ya mtu huyu wa Mungu kumkubali Kristo, anafanyika mwana wa Mungu. Pale mtu anapofanyika mwana wa Mungu, ndipo anapotofautiana na wanadamu wengine, kwamba anaweza kuomba maombi yake yakakubalika, kwa sababu analo jina la Yesu, anaruhusiwa kulitumia. Amefanyika, amepata kibali. Ukiokoka umepata kibali kutumia mali ya mbinguni. Haitumiwi na watu wote. Mali ya mbinguni ikiwemo jina la Yesu halitumiwi kiholelaholela.
Ndio maana tunaambia usilitaje jina la Bwana bure. Halitaji ovyo, halifanyi kazi kwa mtu yeyote mpaka mtu atakapolikimbilia likawe ndani yake, akaepushwa na aibu, akaokolewa. Halafu pale anaruhusiwa kulikimbilia apate usalama. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wanalikimbilia wanakuwa salama. Iko wazi, jina la Yesu linakimbiliwa na wenye haki. Mtu yeyote kulikimbilia vivi hivi, labda kukimbilia kwa sababu ya uokovu. Sala ile ambayo inaweza kusikiwa ya mwenye dhambi ni wakati anatubu, ili asamehewe, aokolewe na awe mwana. Lakini nje ya hapo ni mtu tu wa Mungu. Sasa sisi tulipata rehema. Baada ya kupata rehema tukafunuliwa huu wokovu, inasema hatulegei. Paul anasema mwokovu hastahili kulegea katika safari yake ya imani. Ukilegea mambo hayatafanyika. Naomba ufungue kitabu cha Joshua chapter 1. Joshua chapter 1. Verse 4. Tuanze tu mwanzo. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Joshua anapewa jukumu. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nitawapa, kama nilivyomwapia Musa. Huyu ni mteule anazungumziwa. Tangu jangwa hili inaelezewa pale. Verse 5, hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Huu ndio ushindi wa Mkristo. Hiki ndicho kiburi cha Mkristo. Hii ndio ujasiri wa Mkristo. Inasema tena verse 5, hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Ushindi wa mwokovu uko hapo. Tunapoongea juu ya maadui wakati Joshua anazungumziwa katika safari yake, maadui wa kibinadamu wa mataifa ambayo walikuwa wanapiga na kutamalaki, wapige wakitamalaki, wanaingia katika nchi fulani, wanapiga wakazi, wanatamalaki. Na ndio wanaambia kwamba mahali ukiingia katika nchi fulani ukikanyaga tu panakuwa penu. Mungu amesema nimeshakupa, hakuna maswali pale. Ukiingia kwa Wahivi ukikanyaga ni penu, piga tawala, nimekupa, hakuna maswali. Ni nani atakayemuuliza Mungu maswali? Hamna. Kwa hiyo akaambiwa, na katika safari yenu hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yenu, kwa sababu ya mimi kuwa pamoja nanyi, mtashinda siku zote. Kwa hiyo wakahakikishiwa katika safari yenu ni ushindi bila mjadala. Sasa wakati wana wa Israeli wanapoongea juu ya maadui walio mataifa, sisi katika safari yetu ya imani siku zote ninasema kutolewa Misri ni kutolewa dhambini kwa mwokovu, na kasafari ya wana wa Israeli kwenda Kanaani ndio safari ya wokovu kwenda mbinguni. Sasa wakati wana wa Israeli wanapokutana na maadui njiani, wakipiga na kutawala, wakipiga na kutawala, ndivyo sisi nasi tunapokutana na yale majeshi yaliyozungumziwa katika Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10. Fungua pale Waefeso chapter 6. Inasema hivi, Ephesians chapter 6 verse 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Waefeso 6:10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu zake.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Verse 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya nini? Falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Wana wa Israeli walikuwa na vita na maadui katika nchi inayoonekana, nchi walizokuwa wakiingia na kupiga. Safari yetu sisi ni ya kiroho. Tunao maadui katika ulimwengu wa roho, wametajwa pale: falme, mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya. Hao ndio wahivi wetu, hao ndio wale wa Malaki, wa Maleki na wale wote ambao tulistahili kupiga tukitawala. Ikiwa kuna mataifa yametajwa katika safari ya wana wa Israeli ambao walistahili kupigwa na nchi yao kutwaliwa, sisi yetu ni falme na mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya. Wako katika safari yetu wakifanya upinzani, wakihakikisha ya kwamba hamtatamalaki. Lakini tumeambiwa hao waliotajwa, falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya, hakuna kati yao atakayeweza kusimama mbele yako. Tusome pale Joshua tulipokuwa, hao wakuu wa giza hili, majeshi, mpepo wabaya, zote zilizotaja katika Efeso, Joshua 1:5 inasema hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, nitakuwa pamoja nawe, asema Bwana. Kwa hiyo ulimwenguni wa roho, as much as kunaweza kuwa kwa kutisha kama vile wengine wanavyoona, sisi tumeshahakikishiwa hakuna aina ya pepo ipasayo kukusumbua wewe, kukupinga wewe, kukuzuia wewe. Siku zote pepo zinakuogopa, lakini zikifahamu wewe hujui haki yako, zitakubana, zitakunyemelea, zitakusumbua. Pale mstari tulipoanza kusoma katika Wakorintho wa pili chapter 4 tumesoma ya kwamba tukishakabidhiwa safari hii kwa imani, tumesajiliwa katika safari kwa neema, maana ndio tumeambiwa hivyo. Baada ya kupata rehema ya kusajiliwa, haleluya! Baada ya kusajiliwa, shukuru Mungu sana kwamba ulipata kusajiliwa katika safari ya kwenda mbinguni. Hiyo ni jambo kubwa sana. Je, umesajiliwa? Kama umeokoka, shukuru Mungu ulisajiliwa. Wewe umiongoni mwa watu ambao makao yao yanaandaliwa, umehesabiwa katika makao yanayoandaliwa. Lakini last time tuliona pamoja na kusajiliwa na makao kuandaliwa kwa ajili yako, kuna uwezekano wa wewe kuyakosa. Ndio maana Biblia inatuambia pale, tukishakabidhiwa hivyo hatulegei. Tuendelee katika Joshua 1 mstari wa 5 unaposema hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako, ndivyo nitakavyokuwa pamoja, kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Sehemu yangu ni verse 6, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayerithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. 7, uwe hodari tu, uwe hodari tu na ushujaa kiasi gani? Mwingi. Uwe hodari tu na ushujaa kwa sauti na ushujaa. Kwa hiyo kumbe safari hii ya wokovu inataka uhodari na ushujaa mwingi. Tukaokolewa, hatukukabidhiwa tulale tungoje kwenda mbinguni. Kuna kazi ya kufanya. Hivi kumbe nikilegea nahatarisha kupoteza kule ninakokwenda. Nikilegea ninahatarisha kushindwa na maadui. Joshua anaambiwa, nimekuhakikishia nitasimama pamoja na wewe kuona kwamba hakuna adui atakayesimama dhidi yako, lakini mpaka uwe hodari na moyo ushujaa katika kunihusisha kwenye safari yenyewe. Unaweza kupigwa ukiangalia kama usipo ni involve vile inavyotakiwa. Sio mara ya kwanza wana wa Israeli kupigwa.
Na kushindwa katika safari zao, hata kama sio mara nyingi, hasa wakati ambapo wamekosea Mungu, anga wanakuwa wamekata communication, na kwa hiyo neema ya Mungu inakuwa imepungua na msaada wa Mungu unakuwa umekatika, na the moment msaada wa Mungu umekatika, adui anapata mwanya na anakuja kutawala maisha ya mtu. Ndivyo inavyotokea mteule Bwana asipojizatiti kuweza asilegee katika safari yake, kujilinda, kulinda uhusiano wake na Mungu usilike. Umeshaunganishwa, lakini usipokuwa makini, nisipokuwa makini, uhusiano wangu na Mungu utakuwa eroded, unaendelea kulika kulika mpaka unakosa, unakatika. Yesu aliongea habari za mpanzi, akasema ya kwamba mpanzi alikuwa anapanda mbegu, alipozirusha vile, zingine zikaingia kwenye udongo mzuri, tunaelewa, zingine zikaingia zikaanguka kwenye njia, zingine zikaanguka kwenye mawe zikakosa kina zikakauka, na zingine zikaanguka kwenye miiba, zikaanguka pale zikamea kweli. Na Yesu anaelezea pale, anasema zikaanguka kwenye miiba na baada ya muda zikakosa kuzaa kwa sababu kichaka kilisonga zile mbegu. Kwa hiyo